Haleluya, mtazamaji wetu, ni kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena tunapoendelea kujifunza maneno ya Mungu, na leo hii nataka tuendelee na somo lile lile linalozungumza habari ya kufunguliwa katika roho ya kukataliwa na kukosa kibali. Na tuliona jinsi ambavyo watu wengi walisumbuliwa na mpaka sasa wako watu wanateseka na hii roho ya kukataliwa na kukosa kibali. Na tuliona jinsi ambavyo hii roho ya kukataliwa ikiwa juu ya mtu au ndani ya mtu inaweza ikalala, inaweza ikatulia na ikamwachia mtu akaenda viwango vingine. Tuliona jinsi ambavyo Malkia Vashti ilimwacha kabisa akakalia mpaka kiti cha ufalme, lakini ghafla ilipoinuka ilimuondoa kwenye kiti cha ufalme. Lakini sio hivyo tu, tulimuona Mfalme Sauli ilimwacha akaenda akakalia kabisa kiti cha ufalme, akatangazwa na akatawazwa kuwa mfalme, lakini ilipoinuka tu pap, ilimuondoa kabisa katika nafasi yake ya ufalme. Kilichokuwa kinapambana naye ni roho ya kukataliwa, na ndiyo maana Mungu akamwambia Samueli, utamlilia Sauli hata lini, ikiwa mimi nimemkataa asiwatawale watu wangu Israeli? Kwa nini? Kwa sababu roho ya kukataliwa iliponyanyuka, Sauli alikataliwa na akaondolewa kwenye nafasi yake. Sasa wapendwa wana Mungu, leo ninatamani nipige hatua moja mbele tuweze tukaangalia pia vita ya kibali. Tumewahi kufanya maombi ya kumsihi Mungu atupe kibali, na nilikwambia kwamba siku zote hebu endelea kumwambia Bwana, ninahitaji kibali, nipe kibali mbele zako. Kila unapoamka, kila unapotembea, unapoenda kazini, mahali popote, mwambie Bwana, ninaomba kibali. Kibali kikiwa pamoja na wewe, nataka nikuhakikishie kila utakachokifanya kitaenda. Mradi utakaoanzisha utaenda. Lakini ukikosa kibali, hakuna kitu ambacho utakifanya kwenye maisha yako uweze kuona matokeo. Sasa nikakwambia siku zote mahali ambako kuna kibali kuna vita yake, na ndiyo maana leo nataka tukaangalie vita ya kibali. Kwa nini? Kwa sababu baada ya mtu kupata kibali, tafadhali huna budi kujipanga kwa ajili ya vita iliyoko mbele yako. Kwa nini? Kwa sababu kibali siku zote kinaenda sambamba na vita. Huwezi ukakosa vita mtu ambaye una kibali. Na mshukuru Mungu kwamba katika mafundisho yaliyopita tumeshaangalia maana ya kibali na kadhalika. Sasa leo hii nataka tuangalie vita ya kibali. Na mahali ambapo tunaweza tukajifunza vizuri kwenye Biblia, tuanze na kile kitabu cha Danieli sura ile ya kwanza. Maneno ya Mungu yanatuambia kwamba ilikuwa ni mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu aliyekuwa ni mfalme wa Yuda. Katika kumiliki kwake mfalme Nebukadneza akanyanyuka, ambaye aliusuru au alichukua mateka mji wa Yerusalemu. Na Biblia inatuambia kwamba akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, vyombo vitakatifu, akavitia mikononi mwake. Na baada watu wengi walipochukuliwa mateka, Biblia inatuambia kwamba mfalme Nebukadneza, mfalme wa Babeli, akawaita watumwa wake na watumishi wake, akawapa agizo atafute vijana wenye hekima, wenye busara, wenye kibali na kadhalika, ili aweze kuwaweka katika utawala katika nchi ya Wakaldayo. Na Biblia inatuambia kwamba katika ule mchakato wakatafutwa vijana akiwepo Meshaki, Shadrach na Abednego. Wakaingia kwenye ule mchakato, na walipoonekana kwamba wana hekima, wana maarifa, wana busara, wakachukuliwa ili na wao wapelekwe na kuandaliwa baada ya miaka mitatu waweze kupelekwa mbele ya mfalme. Na Biblia inasema kwamba watafute vijana wenye sura nzuri, wenye hekima na kadhalika. Alafu anasema wafundishwe elimu ya Wakaldayo, ili sasa mfalme Aweze kuwaweka katika utawala wake, waweze kushughulikia mambo mbalimbali. Na Biblia inatuambia kwamba kati ya vijana ambao walipatikana ni pamoja na Daniel. Na Biblia inatuambia kwamba mfalme akawa ameagiza wapewe posho ya mfalme, wapewe chakula cha mfalme, wapewe kinywaji cha mfalme, mvinyo na kadhalika. Na Biblia inatuambia kwamba Daniel pamoja na wenzake wakamuomba Ashpenaz ambaye alikuwa ni mkuu wa matoashi, wakimuomba asiwape chakula cha mfalme, kwa maana wameazimu ndani yao wasijitie unajisi na chakula cha mfalme. Na yule msimamizi akawasikiliza, wakapata kibali kwa Ashpenaz. Kwa hiyo wakaomba wapewe maji, wapewe na mtama, ili sasa baada ya muda atakuja awaangalie, aone kama hawako vizuri. Sikiliza, chakula cha mfalme kilikuwa kinaandaliwa na watu wenye miungu yao, watu wenye madhabahu zao. Na Danieli akagundua, akasema no, akaomba mbele za Mungu, na alipoenda kwa msimamizi akapata kibali, na hatimaye akaweza kuruhusiwa, wakala mtama, wakanywa maji, na hatimaye Biblia inatuambia kwamba wakawa na sura nzuri, wakawa na afya nzuri kuliko wengine. Kwa hiyo wakapelekwa, wakafundishwa elimu ya Wakaldayo. Baada ya kuhitimu elimu ya Wakaldayo, ikabidi waende wajihudhurishe mbele ya mfalme. Na mfalme alipoongea nao, wakaonekana ni watu wenye hekima, ni watu wenye akili, ni watu wenye busara. Na ilipotokea mfalme ameota ndoto, Biblia ikatuambia kwamba, labda kabla hatujaenda mbali sana, tuangalie ule mstari wa 9, kitabu cha Danieli sura ya kwanza, ule mstari wa 9. Maneno ya Mungu anasema hivi: basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa watowashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi wakafanya hivyo. Mkifanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye ni mkuu wa matowashi, amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi. Kwa hiyo akampa nafasi ya kuwajaribu. Wakawajaribu, na kusema ukweli, tuseme Danieli akapata kibali pamoja na wenzake, na kile chakula walichokula Mungu akawa pamoja nao, na walikula tu mtama na maji, Mungu akaimarisha afya zao. Sasa angalia mstari wa 19, anasema naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo ufalme wa Nebukadneza ulikuwa umezungukwa na waganga na wachawi na washirikina. Kwa hiyo kuna namna fulani walipokuwa katika ile mazingira walikuwa wamezungukwa na nguvu za giza, lakini wao wakaamua kumheshimisha Mungu wao, na kile kitendo cha kuhakikisha kwamba wanasimama na Mungu wao, Mungu akasimama na Daniel, Meshaki na Abednego. Sasa nataka uone mambo kadhaa hapa ambayo yatakusaidia sana kupata kibali mbele za Mungu, lakini pia ugundue baada ya kibali tu kinapoonekana kuna vita inanyanyuka, na tunaiita ni vita ya kibali. Maana baada ya muda mchache Mfalme Nebukadneza akaja akaota ndoto.
Baada ya kuota ndoto akaita wale wachawi, akaita washirikina, akaita waganga, akaita wenye elimu zao ili waweze kutafuta kumpa taarifa ya ndoto ile, lakini pia na tafsiri ya ile ndoto. Maneno ya Mungu anatuambia kwamba hapakuonekana mwenye hekima ambaye angeweza akatafsiri au kumwambia mfalme habari ile ndoto aliyoiota. Na ndipo Danieli akapata nafasi, alivyoshirikishwa, wakaenda mbele za Mungu, akashirikisha wenzake, wakaomba, na baada ya kuomba wakadhihirika mbele ya mfalme, na ndipo wakampa mfalme tafsiri. Na kwanza alimpa ile maana ile ndoto, lakini pia na tafsiri ya ile ndoto. Sasa angalia kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 2 ule mstari wa 46. Maneno ya Mungu yanatuambia wazi wazi juu ya kibali ambacho Danieli alikipata mbele ya mfalme. Ukisoma ule mstari wa 46, maneno ya Mungu anasema hivi. Anasema, ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Sasa angalia kibali ambacho Danieli amekipata sasa baada ya kuweza kutafsiri ndoto ya mfalme na kumpa taarifa ya ndoto aliyoiota. Ndoto uliyoota ni hii na tafsiri yake ndio hii, kile chuma ni wewe na kadhalika. Sasa angalia, mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kufumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Daniel. Sasa hapa ameinuliwa. Sasa kibali kile kimemuinua Daniel. Akampa zawadi kubwa nyingi sana. Akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadrach, Meshach na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Sasa angalia, huyu mtu ana kibali, hawa watu wana kibali, na kile kitendo cha kibali kuonekana, shetani huwa haendaji likizo. Na ndiyo maana nataka nikutahadharishe, unapoona vita ya kibali inapambana na wewe, usimwangalie mwanadamu. Hii vita ya kibali inanyanyuliwa na adui na shetani mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ukienda kuangalia ile sura ya 3 kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3, ndani ya Nebukadneza inanyanyuka roho ya kuabudu miungu mingine, inanyanyuka roho ya kimizimu, ikamshawishi Nebukadneza atengeneze sanamu, na ile sanamu watu waanze kuiabudu na kuiangukia. Ameshasahau matendo makuu ambayo ameyaona kwa Mungu wa Danieli, Meshaki na Abednego. Kwa hiyo ile roho ikanyanyuka ndani yake, na hii roho ilinyanyuka wazi wazi ikiwa na lengo la kumwangamiza Danieli, Meshaki na Abednego. Wapendwa na Mungu, ninapozungumza habari ya vita ya kibali, nafikiri tukisoma ya maandiko ndipo unaweza ukanielewa zaidi. Vita ya kibali ipo. Unapopata kibali kwa mume wako, usifikiri ni watu wote watafurahi. Unapopata kibali ukamtambulisha mchumba wako, usifikiri ni watu wote watafurahi. Unapopata kibali ukanunua gari yako, usifikiri ni watu wote watafurahi. Unapopata kibali ukanunua shamba, ukanunua nyumba, ukapandishwa cheo. Ndio maana si lazima kushuhudia kila kitu. Na hata Biblia imetuambia kwamba usimshuhudie jirani yako bila sababu. Sio kila kitu unasema Mungu amefanya, Mungu amefanya. Mambo mengine nyamaza, maana wakati mwingine unatangaza, yani unachochea moto, unachochea mafuta kwenye moto ulioko mbele yako. Wakati mwingine jifunze kukaa na jambo, jifunze kuhifadhi jambo. Kwa nini? Kwa sababu vita ya kibali ni kubwa. Unapopata kibali kwa bosi wako, sio kila mtu atakuchekelea. Kile kitendo tu cha wewe kupata kibali kwa bosi wako, jiandae. Lazima vita itainuka tu, iwe unataka au hautaki.
Otherwise upate hekima ya kimungu kama Daniel, Meshaki na Abednego. Vita iliponyanyuka, wanaambiwa ni lazima msujudie kwenye hii sanamu iliyochongwa. Parapanda ikapigwa kabisa, parapanda kubwa. Sasa ililazimu kila mmoja baada ya kusikia ile sauti aanguke chini asujudie. Lakini Meshaki, Daniel, Abednego wakasema no, hatuko tayari kuanguka. Taarifa ikapelekwa wakati huo huo kwa mfalme. Kuna watu ambao hawako tayari kuabudu miungu yako mfalme, na umeshatoa agizo, adhabu ya watu wa namna hii ni nini? Mfalme akasema hapana, inawezekana hamjalithibitisha vizuri, nendeni mkawaambieni tena na mpige tena mbiu, alafu kama hawatasujudu tutajua sasa kitakachoendelea. Daniel, Meshaki na Abednego wakasema hatuko tayari kuisujudu miungu yako e mfalme Nebukadneza, hatuko tayari. Kama ni kuangamia na tuangamie. Sasa wameendelea kusimama kwa msimamo mkali sana, na ule msimamo waliokuwa nao ilipelekea sasa maadui zao ambao walikuwa wanatamani waondolewe kwenye nafasi walionayo, kwenye uongozi walionayo, kwenye wizara walizopewa, kwenye uongozi wa nchi waliopewa, wakaanza kushangilia ya kwamba ni lazima hawa watu tuwaondoe, lazima tuwaangamize na kadhalika. Lakini wakasema hapana, tunajua yuko Mungu mbinguni, yule aliyefunua yale ambayo uliyaona juzi ndiye atakayetutetea mfalme, na hatuko tayari kufanya chochote mtakachoweza kutengeneza au hatuko tayari kuisujudia hiyo sanamu yenu. Na Biblia inatuambia kwamba walipoonekana wamekaidi, na kutokana kwamba mfalme ameshatoa amri, amri ya mfalme ni sheria, imeshatiwa sahihi. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo wangeweza kaponyoka na mfalme asingeweza kugeuka. Ni kweli kabisa anawapenda kina Daniel, lakini kutokana na kwamba katika sheria za Ukiajemi hawezi kugeuka yale ambayo tayari yalishatamkwa na mfalme. Kwa hiyo ikafikia mahali wale maadui waliokuwa wanapambana na Daniel wakapata nafasi pa kujitukuza. Kwa hiyo wakakamatwa Daniel, Meshaki na Abednego, wakatupwa kwenye wakatupwa kwenye moto, na moto ulichochewa sana, ukachochewa ukachochewa, wakatupwa kule. Kilichowasababishwa wakatupwa wakaingia kwenye msukosuko ni kibali walichokuwa nacho. Ndio maana nikakwambia wapendwa, unapoona una kibali mahali popote, jua kwamba vita haiko mbali na wewe, vita iko karibu na wewe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaomba, na kuna maombi ambayo utapaswa kuyaomba kwa ajili ya kukabiliana na vita ya kibali. Tafadhali, vita ya kibali, ruhusu Mungu akufundishe kupigana vita ili uweze kushinda vita ya kibali. Ruhusu Mungu akuwezeshe kupigana vita. Nilikwambia tena, usiwe mtu wa kulipa baya kwa baya, usiwe ni mtu wa kulipiza kisasi, sio mpango wa Mungu. Ruhusu Mungu alipe kisasi, apigane, asimame na wewe. Mwachilie Bwana apigane vita yako. Wewe utakuwa unafanya nini? Hebu tuangalie kile kitabu cha Zaburi ya 18. Ninaomba tuangalie ule mstari wa 32, tutaangalia na ule wa 34. Maneno ya Mungu yanatuambia kwamba Mungu ndiye anifungae mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamili njia yangu, miguu yangu anaifanya kama ya kulungu na kunisimamisha mahali pa juu. Ni Mungu anayekusimamisha mahali pa juu, ni Mungu anayekupa kibali. Sasa kama ni Mungu anayekupa kibali, ameshakupa kibali, amekusimamisha mahali pa juu, amekupa cheo, amekupa nafasi, amekupa mali, amekupa biashara, amekupa wateja. Sijajua ni nini ambacho Mungu amekupa, kibali gani ulicho nacho. Sasa baada ya kupata hicho kibali, naomba usiondoe macho yako kwa Mungu. Mtazame yeye huyo huyo. Mtazame yeye. Ukiangalia ile mstari wa 44, maneno ya Mungu anasema hivi: ananifundisha mikono yangu vita, na mikono yangu akaupinda upinde wa shaba. Kumbe vita yoyote, vita ya kibali, vita ya nafasi ambayo umepewa, tafadhali Usiende kutumia akili zako, usipambane kwa kutumia akili zako. Ruhusu Mungu akufundishe. Mwambie Bwana Yesu, hii ni vita na ulisema vita ni vyako, nisaidie kupigana, nisaidie, simama nami. Kile ambacho napaswa kufanya naomba unisaidie. Na Biblia inatuambia kwamba yeye Mungu anatufundisha vita, anafundisha mikono yetu. Kuna namna fulani ataipindapinda mikono yako, ataitengeneza mikono yako ili uweze kupambana na adui. Kitu cha kwanza ambacho haupaswi kuacha kufanya, usiache kuomba. Tafadhali, vita ya kibali lazima uwe mtu wa maombi. Ukiwa mtu wa maombi, inakuwa ni rahisi sana kushinda kila aina ya vita itakayoelekezwa kwako. Lakini pia vita ya kibali, jifunze kuachilia sadaka, maana hao ambao wanakuletea vita ya wewe kukataliwa, wanayejaribu kukuchafua, wengine wanaendaga kwenye madhabahu za kishirikina na wanatoa sadaka kule. Sadaka ina tabia ya kunena, sadaka ina tabia ya kufanya mambo kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo jifunze pia kuwa na sadaka unapoingia kwenye maombi yako. Jifunze kusimamisha sadaka unapoomba. Nataka nikuhakikishie utashinda. Mungu anautafuta moyo wako. Akiupata moyo wako, nataka nikwambie atakupigania na vita yako utakuwa umeikabidhi kwake. Hautaonewa tena, hautateseka tena. Nataka tuangalie, nikasema baada ya kupata nafasi ya kibali lazima ukubali Bwana akufundishe vita. Lakini pia kabidhi Mungu vita yako ya kibali. Usikubali kusimama na kupambana na vita. Mkabidhi Mungu vita yako. Kwa nini? Ukiangalia kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 24, ukienda kuangalia ule mstari wa 11, Biblia inasema hivi. Mstari wa 11, labda tutasoma na ule wa 13. Maneno ya Mungu anasema hivi: tena baba yangu, tazama, tafadhali tazama upindo wa vazi lako liko mkononi mwangu, maana ikiwa nimeukata upindo wa vazi lako nisikuue, ujue ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu, wala sikukosa neno, ingawa wewe unaniwinda roho yangu ili kuikamata. Sasa hii ni habari ya Daudi na Sauli. Daudi alikuwa na kibali mbele za Mungu. Baada tu ya kutiwa mafuta, kile kibali kilichoanza kutenda kazi juu yake kilianza kuinua vita. Sauli akaanza kumuinda. Amemuinda mara nyingi. Akajaribu kumtumia Jonathan kwa ajili ya kumwangamiza Daudi. Mungu akampa Daudi kibali mbele ya Jonathan. Wakawa na urafiki ambao ulikuwa si wa kawaida. Kwa hiyo Jonathan hakuruhusu kabisa Daudi akutane na jambo baya. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alipata kibali kwenye moyo wa Jonathan. Angalia, alikutana na Sauli ambaye anamuinda, alikuwa anamuinda kama swala. Amemkuta huko kwenye mapango, akajaribu kumuonyesha kwamba hayuko tayari kumdhuru wala kugusa mafuta yaliyoko juu yake. Kwa hiyo akamwacha hai. Baadaye anaenda kusimama mbali, anamwambia mfalme, angalia, nina udhibitisho, nimekuja usiku, nimekuta umelala, nimekata kipande cha vazi hiki hapa, sina hatia, sina sababu yote, sina msukumo wote wa kukudhuru mfalme, sina kosa lolote na wewe, angalia moyo wangu uko hivi. Lakini bado vita ya kibali haikuishia hapo. Sauli aliendelea kumtafuta Daudi, na cha kushangaza hakuweza kumwangamiza. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikabidhi vita yake kwa Bwana. Alikubali kuongozwa na Mungu katika vita yake, na hatimaye Daudi alishinda. Na mimi nataka nikwambie mpendwa, ukitambua mambo haya utashinda vita yoyote. Usiangalie wanaokuonea wivu kwenye kazi yako, kwenye ofisi, kwenye kampuni, kwenye familia. Kama vile Yusufu walivyomwonea ndugu zake, walivyomwonea wivu, bado aliweza kupenya. Na mimi nataka nikuhakikishie yako mambo ambayo unakutana nayo, lakini ukijua namna ya kupambana na hii vita ya kibali, nataka nikwambie hakika utashinda. Mstari wa 12 anasema, Bwana ahamue mimi na wewe, na Bwana anilipize kisasi changu kwako, lakini mkono wangu haukuwa juu yako.
Kama vile walivyosema watu wa kale katika mithali yao, katika waovu hutoka uovu, ila mkono wangu hautakuwa juu yako. Huyu ni Daudi anamwambia Sauli, lakini Sauli hakuelewa. Yeye kilichoko ndani yake, adui ameshainua roho ya vita, anapiga kibali cha Daudi vita. Lakini ashukuriwe Mungu, Daudi alishinda. Na mimi nataka nikwambie tena ya kwamba kabidhi Mungu vita yako. Nataka nikuhakikishie utashinda. Vita ya kibali haipasi ikurudishe nyuma. Narudia tena, vita ya kibali haipaswi ikurudishe nyuma. Songa mbele siku zote, usiangalie changamoto. Vita ulionayo inakwambia sasa imetosha, unaenda kuangamia. Hapana, usiruhusu. Pamoja na vita unayokutana nayo, songa mbele, endelea kupambana. Na ndiyo maana ukiangalia kitabu cha Kutoka sura ya 13, tunapoenda kuingia kwenye maombi kidogo, ule mstari wa 17, maneno ya Mungu anasema hivi: ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo atakapokutana na vita na kurudi Misri. Kibali chako kinainua vita. Sasa mara nyingi watu wengi wamefika mahali wakakata tamaa. Kuna watu wameacha kazi kwa sababu ya vita ya kibali. Hupaswi kuacha kazi. Kuna watu wamevunja uchumba kwa sababu ya vita ya kibali. Usivunje uchumba. Kuna watu wametoroka kwenye familia, wamekimbia boma kwa sababu tu ya kibali. Vita, wapendwa, si ya kukimbiwa. Pamoja na vita, songa mbele. Na ukiona namna hiyo, mahali popote una kibali, ukaona vita, tambua ya kwamba uko upande wa Mungu. Jua Mungu yuko upande wako. Endelea kuchochea, endelea kusonga mbele. Nataka nikwambie, Mungu atakuheshimisha, Mungu atakupeleka viwango vya juu. Na ukiona vita ya namna hiyo, kuna level ambayo unaenda, kuna viwango ambavyo unaenda. Tafadhali, vita ya kibali inavunja sheria, inavunja utaratibu. Kibali kinapokuja juu ya mtu kinavunja sheria, kinavunja utaratibu. Kwa hiyo unaweza ukapewa vitu ambavyo walistahili wengine, lakini sababu una kibali tu unapewa. Sasa wale ambao walikuwa wanastahili kupokea hivyo vitu, unafikiri watanyamaza? Hawatanyamaza. Shetani atanyanyua kitu ndani yao kupambana na wewe. Naomba nikutakie baraka za Bwana. Hebu jitie moyo, songa mbele, piga hatua moja mbele. Nataka nikuhakikishie ushindi uko juu yako. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakabidhi watoto wako mikononi mwako. Hatujajua ni nani na ni wapi wanapita. Bwana, yuko ambaye anapita, yuko ambaye anakabiliana na vita ya kibali. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu ukapate kumshindia. Maneno yako amesema vita ni vya Bwana. Tena ukasema Bwana utawapigania nao watanyamaza kimya. Yoyote anayepitia vita ya kibali, Baba, ninamuinua mbele za kiti chako cha rehema. Naomba ukapigane upande wake kama ulivyompigania Bwana Daudi, kama ulivyompigania Daniel, Meshaki na Abednego, kama ulivyompigania Yesu, na hatimaye Bwana wakatoka wakiwa salama, wakafikia makusudi. Baba, ndivyo ambavyo Bwana ninachokusihi upate kuwapigania yeyote ambaye anayepitia vita ya kibali, kama vile ulivyompigania Yusufu. Baba, ninakusihi pigania watoto wako, pigania kanisa lako katika jina la Yesu. Chochote ambacho shetani ananyanyua ili Bwana kukabiliana na watoto wako, kuwaondoa kwenye barabara, kuwaondoa kwenye baraka zao, kuwaondoa kwenye hatima njema uliyokusudia mbele yao, Baba, ninatangaza lazima wafikie destiny iliyo yenye nguvu, wafikie hatima yenye nguvu, hatima iliyoinuliwa, hatima ambayo Bwana haitaweza kufananishwa na ya mwingine, kwa maana uliweka kitu ambacho ni cha tofauti ndani yake. Baba, libarikiwe jina lako na utukuzwe peke yako. Ninatangaza neema, ninatangaza baraka mahali popote watoto wako waliko. Baba, endelea kuwaheshimisha katika jina la Yesu. Yeyote ambaye kibali chake kilitiwa giza, kilitiwa Bwana kile ina uzito ulioachiliwa kwenye kibali, kile ina giza lililoachiliwa kwenye kibali, naliondoa katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo, wape kupenya, wape kwenda viwango vingine. Baba, ninaomba neema yako isimame na kila mmoja, hatimaye utukufu na heshima vikurudie wewe, ni katika jina Yesu Kristo. Baba, ninaomba nikushukuru. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutunze.
Tukutane kipindi kijacho. Shalom, shalom.